Ripoti zinatokea Kahawa Gerezani Klabu 20 tarehe ya mwaka 2024, mwezi ni wa 12, tunaelekea ukingoni. Zimesalia siku 5 tu watu washerekee sikukuu inayoitwa Christmas, lakini siku 6 zitakazofuata tutakuwa tumeupindua mwaka kwenda 2025, mwaka ambao katika mwezi wa kwanza itakuwa ni ushiriki wa klabu bingwa mwendelezo wa pale walipoishia pamoja na shirikisho. Nipo hapa kuzungumza na Feruzi pamoja na Elias kufuatia mchezo wa jana wa Young Africans ambao ulitoa mabao matatu ya mwana wa mfalme, huku pia kwa Leonel Ateba wao wametoka na mabao mawili. Vipi ambavyo wanaiendea mechi yao ya hapo kesho ya hapo kesho kutwa kwa maana ya tarehe 22. Ebana Feruzi, wali gani?
Salama sana.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wanasema kobe akiinama anatunga sheria. Umeinama umeinamisha?
Hapana, sijainama, sijainamishwa.
Uko vizuri.
Niko safi.
Bana Elias, vipi?
Niko vizuri ndugu yangu.
Mambo yanaenda?
Kibishi.
Kibishi? Lazima ufosi kaka.
Sana sana.
Maana Dube haikuwa rahisi ila maombi anafanya kazi sana.
Sana ndugu yangu sana.
Jina la Mungu lihimidiwe.
Na liendelee kuwa juu.
Liendelee kuwa juu. Umetazamaje game hat-trick ya Mpumelelo? Maneno alikuwa mengi bana, mmepigwa pale bana, mpaka mmekimbia uwanja kaka.
Unajua nishawahi kusema hapa kwenye, unajua wakati tunaingia kwenye dirisha kubwa la usajili, yani la kuanza season hii, hamna, sio sisi watu wa Yanga, hata wa Simba, yani hamna mtu yoyote wa mpira nchi hii aliyesema Yanga amefanya usajili mbaya kwa Dube. Hata wakati Dube anafanya vibaya hapa, kuna watu wanasema tu, wengine wanakwambia, hata wachambuzi hakuna mtu anakwambia Yanga mmepigwa. Hata mashabiki wa Simba wenyewe walikuwa na bana, jamaa anapitia kipindi kigumu. Yaani Yanga jana mimi nilivyoitazama bado sijalizika bro. Yaani ile piga ni kupiga. Yaani unajua kuna vitu unaangalia, sawa tunafunga. Yaani unaruhusu goli mbili sho yangu. Yaani sasa unafikiria kama tumeweza kuruhusu goli mbili na Mashujaa, haya imagine tunacheza na TP Mazembe sasa hapa.
Itakuwaje?
Yaani kama umeweza kuruhusu goli mbili, alafu goli za design ile, inakuwaje unapokuja kucheza na TP Mazembe? Kwa hiyo kuna muda tunashangilia tu, lakini bado Yanga haijafika kwenye level tunazotaka.
Bado.
Unajua inaumiza. Yanga tunaijua. Bado haijarudi. Yaani sijui wengine wanaitazamaje.
Ilikuwa ni mwendo wa bao moja awali Gamondi kabla hajaondoka, lakini mlikuwa hamruhusu nyavu zenu kutikiswa na mkafurahia kupata bao moja. Ni siku nzuri kazini. Waswahili wakauliza, siku Yanga ikiwa na siku mbaya kazini itakuwa vipi katika hilo bao moja? Mmefunga mabao matatu lakini mmeruhusu mabao mawili. Tafsiri yake Elias hapo ni nini hasa?
Unajua kibaya sasa hivi kinachoniumiza sasa, hata viongozi wetu wameshaanza kwenda na upepo wa kwetu sisi mashabiki. Unajua kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana mtu wa Simba kuja kuniambia Yanga inashuka afu nikamuelewa wakati napata matokeo na nikiangalia timu yake haipati matokeo, unajua. Sasa ilikuwa kipindi hadi viongozi wa Yanga nao walikuwa wakiambiwa Yanga inashuka na wenyewe wanakuja kwenye upepo wetu sisi mashabiki wanakuambia Yanga mbona inashuka vipi wakati tunapata point? Hivi unanielewa sijui?
Tenda na bao moja hilo hilo.
Tunaenda na bao moja hilo hilo. Yaani hichi kitu tulikuwa tunakataa sisi, hata mimi nilikuwa nikisimama hapa, huwezi kuniambia Yanga inashuka na wakati naona inapata matokeo. Lakini baada sasa ya kuja kutukuta ndo tukawa tunaamini, hivi kumbe jamaa wakati wanatuambia walikuwa wanatuambia ukweli. Japokuwa unajua mtu wa Simba sisi tunachokataa.
Simwamini kwa 100%, 100.
Tunachokataa mtu wa Simba anapokuja kuniambia, unajua ninachokuwa napingana nao, yani maana yani wenyewe wanakuwa wanasema Yanga inashuka wakilinganisha na timu yao.
Unawalinganisha.
Hicho ndio kitu nakuwa nakataa, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi sioni kama Simba inafanya vizuri, yani nikalinganisha na Yanga. Lakini Yanga ukinilinganishia na Yanga msimu uliopita, nakuwa naona kweli Yanga imeshuka
Haina maana unajipima kulingana na ubora
na Yanga msimu uliopita, kwa sababu ukiniambia Simba na Yanga msimu huu tumecheza mechi, hamna chochote kilichonizidi zaidi ya pointi moja kwenye ligi. Ya maana tumeanza kwenye ngao ya jamii, nimemfunga, nimechukua ngao ya jamii, hamna kingine kilichonizidi. Na maana ukinilinganishia Yanga ulinganishia na Yanga msimu uliopita, ndio maana tukanabishana na watu wa Simba. Na kinachoniumiza msimu huu Jafeti, nice. Unajua Yanga pale tuna viongozi, kuna viongozi wamekaa kwa ngazi, unakuja kuna rais, kuna makamu, kuna nani, kuna watu wa digital manager. Yaani imefikia hatua sasa hadi viongozi wetu yaani kubishana mitandao. Unajua kuna vitu vingine yaani unakaa unajiuliza, yaani kazi ya kufanya heli kwenye vipaza sauti, kwa vijiweni, anakuwa anakaa priva, unabishana na mashabiki.
na mimi nilikuwa na swali hapo, nilikuwa yani inashusha ufanisi wa uongozi kwa idara ambazo wameziamini kuzipa majukumu, au ndo mpira unavyotaka?
Yaani
Piga ni kupige za kimitandao.
Bila utaki hivyo bana, unajua kuna muda mwingine, kwani kwa nini watu walikuwa wanamdisi Manara? Si ndio hicho anachokifanya bro? Yaani mimi naipenda Yanga she wangu.
Akijibu akiandika andiko mchambuzi unachukua unaliweka pale.
Yaani unajua kuna vitu ndio tufanye hivi. Yanga kuna siku nishai kumnotice mtu ambaye hatumpendi na Yanga kabisa. Ukiambiwa nchi hatumpendi nani, utaambiwa Jemedari Saidi. Jemedari Saidi aliwahi kutamka, mimi nakumbuka kabisa kwenye redio, akakwambia sioni Yanga ikifungwa na timu yoyote kwenye ligi. Aliwahi kutamka. Na kwa nini alitamka? Kwa sababu aliona Yanga inafanya vizuri na aliwahi kutamka. Yaani hili sio kama naficha. Jemedari Saidi amewahi kutamka kuwa kwenye ligi sioni Yanga akifungwa na timu yoyote. Yaani msimu uliopita hilo amewahi kutamka, na kweli alikuwa anatamka, unaona kweli Yanga inafanya vizuri. Kwenye mpira wa nchi kuna mashabiki, kwenye wachambuzi kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga. Engo ya mashabiki wa Simba msimu uliopita, wachambuzi hamna mtu alikuwa anasema Yanga vibaya kwa sababu Yanga iko inafanya vizuri. Juzi niliona Priva anamwataki hadi Kihamu. Hivi kweli yani kalamu ngapi za Kihamu zimeandika mazuri kuhusu Yanga? Kalamu ngapi za nzuri za Rafael zimeandika mazuri kuhusu Yanga? Yaani timu yangu inavyokuwa inafanya vibaya. Yaani isionekane eti wachambuzi wakikosoa Yanga kama wenyewe ndio haipendi Yanga sana. Hamna bro. Yanga inafanya vibaya. Sasa unakuta kweli wakati huu ambao kiongozi alikuwa akae na timu yake kusema bana, wewe unaona Ziki, unaona alichokiandika Hans Rafael, rudia kwanza na alivyokuwa anaisema Yanga vizuri, umuonyeshe mchezaji bana, wewe mchezaji kipindi hichi Hans Rafael alikuwa anawaandika vizuri. Na sio alikuwa anaandika vizuri kwa sababu gani?
Na moja
Kwa sababu mnalipwa mshahara na mnafanya mfanye hivi. Unajua kipindi kile alikuwa analipwa mshahara na kipindi hicho analipwa mshahara. Sawa. Maana kama wenyewe wachezaji viongozi wana play part yao vizuri, hawana haja ya kujibizana na wachambuzi mitandaoni. Warudi kwenye klabu waambie wachezaji mnachotufanyia sio sawa, tunahitaji tusifie kama mwanzo, natakiwa mperform, sio kurudi kwenda kwa mchambuzi kumwambia kwa nini unatuandika vibaya, kwa nini Simba. Ile ni kazi yake shehe. Yeye kaona kwa kipindi hichi Simba inafanya vizuri, mwache isifie.
mafanikio ya msimu uliopita kwa maana ya kombe la ligi kuu, robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ndio yanaowatafuna hivi sasa kuwa na majibizano ya kimtandao.
Ndio anatafuna na hatuna chochote cha kuwajibu wachambuzi zaidi ya uwanjani. Ili sasa Hans Rafael, Kiamu, Jemedari arudie maneno alikuwa anasema, wachezaji wa perform kwenye level zao. Ya maana wao wanapata nguvu ya kuongea. Unajua sasa hivi mimi hata Ali Priva, Rais akiongea mimi nakuwa simuelewi. Kwa sababu wewe ukiniambia nisimsikilize nani mchambuzi anachosema kwa Yanga imeshuka, naona inafanya vibaya. Yaani hatuwezi kuwa kwenye upande wao. Unajua tunakuwa kwenye upande wao kwa sababu tunatetea tu logo. Lakini mwenyewe nikikaa binafsi naona sasa huyu kiongozi wangu mbona kama anaenda long? Yaani yeye hana chochote cha kumjibu mchambuzi zaidi ya uwanjani she.
Mlipokuwa mkiambiwa Young Africans watu hawaioni katika ubora waliokuwa nao katika msimu jana, mlikuwa hamuoni. Ila nini ambacho kimefanya wewe ubaini Young Africans imeshuka kwenye ubora wake?
Kutokana na level ya uchezaji. Unajua hapa tulikaa, mimi kuna siku nishai kutamka hapa. Unajua shida ya sisi watu wa Yanga, unajua watu Yanga ndo kama vile inavyoajiri na ajili shabiki wa Yanga. Unajua kuna muda anakuwa anakaa, unaona kabisa Priva anachokiongea anaongea kwa sababu ni shabiki sana wa Yanga. Na mimi naongea kwa sababu ni shabiki sana wa Yanga. Unajua kuna muda tu tunafikiria. Yaani sio kama mtu anavyomkosoa mchezaji kwamba ampendi. Amnaamini wewe kuambia nikifika dirisha ya usajili nitakwambia wachezaji ambao mimi siwaelewi. Kwa sababu mimi nikwambia mchezaji simuelewi, nina haki kwa sababu nalipia kadi ya wanachama na nunua jezi 35,000, maana wale wanalipwa kwenye hela zangu. Sasa ukiniambia mimi eti nikae nimkumbatie mtu ambaye simuelewi, unanikosea bro. Mimi nishakaa hapa na natamka tena. Sio kama sio mbavu za Yanga. Mimi nalia na mbavu. Sio kama beki namba 2 namba 3 wa Yanga ni wabovu. Msimnukuu vibaya. Ya Okwasi na Boka ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wa daraja kubwa. Lakini muendelezo wao kwenye klabu mimi haunilizishi. Mchezaji kama Yao, mchezaji kama Boka, nina imani wanalipwa mshahara mkubwa kuliko mabeki wote waliopo Yanga. Ina maana ingekuwa wa perform sawa sawa na mishahara wanayopata. Sasa siwezi kuwa mchezaji nampata kwenye mechi 10, nampata kwenye mechi 2. Kwa sababu narudi niachane na Boka kwa sababu kasajiliwa msimu huu. Narudi kwa Yao. Yao msimu uliopita alikuwepo bro. Kuna mechi nyingi kubwa nzuri kazikosa na ambazo tulikuwa tunamhitaji. Ina maana alikuwa anazikosa kwa sababu ya nini? Majeraha. Msimu huu tunaenda kwenye season, mimi nilitegemea kama msimu uliopita walimpima wakaona jamaa na majeraha, msimu huu labda kwenye miezi miwili miezi mitano wakati tunaenda kwenye dirisha dogo wangemtoa kwenye mfumo wa nani, wakati wamemtoa kwenye mfumo watafute beki mwingine ambao anaweza kuja kucheza kwa kipindi hichi, lakini wamemwacha Boka Yupo anacheza, tunamkosa kwenye mechi tatu. Yaani anakosekana kwenye mechi tatu, anarudi anacheza mechi mbili anakosekana. Mechi mbili anacheza. Hatuwezi kwenda kwenye mfumo huu. Yaani usiseme eti nisimseme kwa sababu yupo Yanga tunakoseana. Mimi nataka wawepo wachezaji ambao wanacheza. Kama ukisema eti kuna mtu anakuja anakuambia majeraha ni sehemu ya mchezo, wala
Bana, weka nukta, weka nukta. Maana wana Yanga washakuwa na kisununu hapa. Narudi kwako.
watakuwa na kisununu sana.
Ngoja, narudi kwako. Kisununu kishaanza kuwapanda. Bana Feruz, Simba Sports tunaona ikifanya kwake. Fadlu Davids kwenye mchezo uliopita dhidi ya wamecheza na, nikumbushe wamecheza na nani mpaka Eli kanivuruga. Ken Gold ya. Eneo la katikati tumeona ameamua kuwatumia viungo karibuni wote. Lakini eneo la ushambuliaji la Christian Leonel Ateba kafanya kwake. Vipi ambavyo unaitazama sasa hivi Simba Sports? Ni Simba hiyo ambayo ulikuwa unazungumza bado hujaiona, au kuna dalili ambazo umeanza kuiona Simba ikirejea kwenye ubora wake?
Mimi bwana bado sijaiona.
Kwa kuna kuagusa.
Lazima nikwambie mimi, unajua mimi wanakuwa ni mkweli. Na ndio maana mara kwanza bwana yule unamuona huyu. Unamwona kuna kipindi aliniambia mpumbavu kama huyu angelikuwa kwetu sisi tungemkata kichwa, huwezi kuwataki wachezaji. Leo unamwona atoa povu.
Mambo mazito.
Huwezi kuvumilia vitu, yani siku zote binadamu mwenye akili timamu hawezi kukaa na vitu vichafu ndani ya moyo wake.
Kwa Rashidi unamwambiaje?
Baza. Hata vifumba fumba we, lakini mwisho wa siku anakuja kukaa, atakuja mwenye atavitema tu. Ndio maana sasa hivi anavitema sasa.
Kwa ipo siku Rashidi atavitema.
Wewe yule kuna siku moja mimi aliniambiaje, tutashikana bakora. Pale ilikuwa ni mechi gani? Akasema sasa hivi kichobakia sasa ni mwendo wa bakora tu pale. Nikamwambia subiri. Na angepigwa mechi ya tatu kwa bakora zinalika kweli pale. Sinakwambia, yani siku zote hakuna mtu anapenda kitu kibaya blaza. Mimi ile mechi ya juzi ambayo tumecheza pale, wale jamaa walikuwa tuwapige kama 8 au 9 hivi.
Na Ken Gold.
Sasa kama unakutana na timu akaeleweki, wapiga za hesabu, wakina Chamaloni wamefanya makosa mangapi?
8 9
Karibia makosa ambayo nimeshuhudia mimi 5. Makosa yale yote kutana na timu yenye akili hata kuadhibu. Lakini hakutuadhibu hata kosa hili.
1.
Lakini sasa angalia wao jinsi walivyokuwa wanakosea, sisi tunawapeleka moto. Tukifika pale mbele unakuta kina Kibu anaanguka anguka tu, anaanguka anguka tu. Alafu mtu anakuja anakuambia huyu anataka kurekebishwa kidogo. Blaza pale chazi ya huo huwezi kumrekebisha kwa sababu wale wana matatizo kwenye akili zao. Yule aua, yule nani,
Mental health au nini sasa hivi?
yani kidogo kwenye, unajua kwenye mpira wenzetu Ulaya wanatuzidi
Saikolojia.
kwenye maarifa. Ndio wanachotuzidi wao sisi, umeona?
Maarifa.
Hawa kwetu sisi tayari hakuna, na hivi vitu ni nature, unazaliwa navyo.
Maarifa ya mpira unazaliwa nayo.
Unazaliwa nayo. Kwa mfano ukimwangalia Kibu, huwezi kuniambia kwamba fitness anayo, nguvu anayo, mbio anazo, alichokosea ni maarifa tu. Yale maarifa ambayo kama kakosa hawezi kuja kwa. Kuna mchambuzi mmoja juzi nilikuwa namsikia siku jana ile. Anasema yule bado kitu kidogo tu. Nikamwambia blaza, hicho kitu kinachozungumzia huyu wa kwanza kucheza mpira leo. Na makosa yake ndo hayo unayoona ile, na hawezi kuelekeza huyo ndo uzee wenu unajua sasa hivi kabaki si miaka mitatu, si mitatu ya kucheza mpira au minne tu. Anarekebisha lini? Na anasema oh, nasikia sana nasema sema sana kwenye mitandao natukanwa sana. Hata kama unasikia kwa nini usijirekebishe? Ndio maana Manula yule alisema nitaendelea kufanya makosa tu. Labda sipango, na kweli sasa hivi hapangwi. Kaka zake wapi? Yuko zake benchi. Kwa sababu watu hawahitaji hivyo vitu. Kuna mmoja akaja akatoa neno anasema wao nafikiri makocha wote ni wapumbavu kumpanga Kibu, kila kocha kukuja kumpanga Kibu. Nikaona wachambuzi akili hawana. Sasa ukiacha kumpanga Kibu pale Simba utampanga nani? Pale wacha kumpanga Kibu sasa, kwa sababu kila msimu ukija usajili unafanyika usajili wa ovyo. Anaonekana Kibu ana nafuu. Kwa nini usimpange wewe? Lazima uanze na yeye moja kwa moja.
Sasa kwa hiyo unafuu unaisaidia Simba au isaidii Simba?
Kuna wakati mwingine ndio hivyo hivyo tumagufa magufa, akipatikana mechi laini laini anaisaidia, kwa sababu yule ana staili yake moja ya kujiangusha. Na ile staili inanikera sana. Anaweza akaniambia unajua sasa hili goli. Anafika zake sehemu anaenda kujitega nyuma mchezaji ajiangusha. Sasa pale ukutana na mwelekeo wenye akili hawakubali zile faulu. Ukikutana na mabeki kama wale kina Ken Gold wale, akili zao ziko kushoto kidogo. Ana kweli ukijipeleka naye anakuja kweli. Akija kweli faulu inawekwa pale. Lakini usimuone katika mechi za kimataifa nyingi akienda kujiangusha watu wanamkwepa na kwa mwenyewe chini, watu wachukua mpira watu wanaondoka zao.
Sasa kwenye Simba hii Simba ya Fadlu Davids Master, Simba ambayo wanakuambia sasa hivi anacheza yoyote pale Simba, anatupa jezi watu wanaingia uwanjani. Nani ana uweni?
Pale bwana Shabalala kidogo ana uweni.
Shomari Kapombe alhamdulillah. Chemaloni sasa hivi amekuwa na makosa kosa. Sijajua labda naye ni kichwa kimevimba sana, labda anajiona yeye ndio topo pale Simba, siwezi kujua. Lakini alikuwa ni beki mzuri. Ila sasa hivi naye anafanya makosa, hata juzi amefanya makosa, yule jamaa ameshinda kutuadhibu tu. Sasa sijajua kwamba anajiamini au na yeye ameshaanza kujisikia kama Inonga, sielewi.